Watu wengi wamepotelea maeneo mawili. Watu wengi wamepotelea maeneo makuu mawili. Kwa hiyo unapotoka kutafuta waliopotea, utawapata katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza, watu wengi wamepotelea dhambini. Kila unapopiga na kuishambulia dhambi, unamtafuta aliyepotelea dhambini na utampata. Huwezi kumpata aliyepotea, kondoo aliyepotelea dhambini, kama unahubiri injili za baraka peke yake. Sikiliza, huwezi kumpata kondoo wa Mungu aliyepotea kama wewe mhubiri, mwinjilisti, mchungaji, mtume, mwalimu na aina yoyote ile ya huduma ulionayo, kama unahubiri aina moja ya injili ya baraka peke yake. Kama unataka kumpata kondoo wa Mungu aliyepotea, hubiri kwa habari ya dhambi. Aliyepotelea dhambini atatoka kwenye maficho yake ya dhambi, maana utakuwa umeyagusa maisha yake, utakuwa umegusa mwenendo wake, umegusa tabia yake, umegusa njia zake. Sema amen, haleluya. Biblia inasema paza sauti, paza sauti kama tarumbeta, usiache. Waambie nyumba ya Israeli na watu wote habari ya dhambi yao. Mhubiri wa kweli hatalenga kuwahubiri watu mema peke yake, atahubiri dhambi zao, kwa sababu kwa kuhubiri na kuipiga dhambi atawapata kondoo waliopotelea dhambini. Haleluya.